Taarifa hizo kwa ukamilifu. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na at Sarafin Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Mtazamaji, tukianza ni kuwa watu wawili walifariki na wengine 10 wakajeruhiwa baada ya basi walioabiri kukanyaga kilipuzi katika eneo la Koromey, kaunti ya Mandera. Waliojeruhiwa wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali mbalimbali.
Sita kati ya majeruhi hao wako katika hali mahututi na mipango inaendelea ya kuwaleta jijini Nairobi kwa matibabu maalum. Wengine wanne wako katika hali thabiti kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Mandera.
Out of the 40 people that are in the bus, 2 have lost their life and it has been confirmed. And 10 people are seriously injured and we are waiting for referral. And in the next couple of hours, we will take them to Nairobi, inshallah.
Gavana wa kaunti ya Mandera, Ali Roba, alikashifu tukio hilo na akawataka wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama ili kudhibiti mashambulizi ya kigaidi katika eneo hilo la mpakani.
I would like to request our public to also understand that we have a role to play, particularly in the common surveillance and reporting. Please do not get frustrated and tired of reporting any suspicious security-related incidences to facilitate a swift response from our security personnel.
Viongozi wa eneo hilo walitoa wito kwa maafisa wa usalama kuimarisha doria kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia.
Kawaida wakati tulipata hiyo habari, maafisa wetu wa polisi wa GSU, PPU na jeshi walienda kwa hiyo mahali, na mimi nafikiri vile nimesema, hata wafanye nini tutakuja tutapata watu.
Shambulizi hilo limewadia miezi 3 tu baada ya shambulizi lingine la bomu la kutegwa ardhini. Wakati huo huo, serikali ya Kenya imetoa makataa ya siku 14 kwa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi kutoa mwongozo kuhusu kufungwa kwa kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, Waziri wa Usalama Fred Matiang'i alisema hakutakuwa na mashauriano zaidi kuhusu kufungwa kwa kambi hizo kufuatia mkutano na wawakilishi wa shirika hilo. Kambi hizo hutoa hifadhi kwa maelfu ya wakimbizi wanaotoroka mapigano nchini Somalia na mataifa mengine jirani. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.